Naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Geita. Naomba nitumie fursa hii kwanza kwa dhati ya nafsi yangu kuweza kuwashukuru sana waandaaji wa maonyesho ya fahari ya Geita awamu ya tano, ambayo ni maonyesho ya viwanda, biashara na kilimo. Kwa kweli sisi kama wilaya yetu ya Geita na mkoa kwa ujumla tunafurahia sana maonyesho haya kwa namna ambavyo yameendelea kuratibiwa katika mkoa wetu wa Geita, na mwaka 2024 tunakwenda kuwa na maonyesho haya kwa awamu ya tano. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kuchochea sekta hizi za uzalishaji. Kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye eneo la viwanda, kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye eneo la biashara na kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye eneo la kilimo. Sasa pale ambapo serikali inaendelea kuchochea ukuaji wa maeneo haya ya kisekta, hasa kwenye eneo la viwanda, biashara na kilimo, wajibu tulio nao kwa kushirikiana na wadau, tuna kila sababu ya kuwa na maonyesho kama haya ambayo yatawaleta wadau wetu pamoja, ili kila mmoja apate nafasi ya kuweza kuona maendeleo makubwa yanayofanyika kwenye eneo la viwanda, biashara pamoja na kilimo.
Kwa jina naitwa Mhandisi Gabriel Luhumbi Robert ambaye ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo katika mkoa wa Geita, ambapo pia kwa kushirikiana na African Creative ni wadau ambao tunasimamia maandalizi ya maonyesho haya. Maonyesho haya kama yalivyo ni maonyesho ya tano ya fahari ya Geita, lakini yameweka kipaumbele au kauli mbiu kubwa sana ndani ya maonyesho haya. Mlengo wake ni kugusa katika eneo la biashara, viwanda na kilimo. Hii ni serikali imekuwa ikipigania kwa kiwango kikubwa kutunga sera, kuhakikisha wananchi wanaweza kunufaika katika uchumi, katika biashara zao, kukutana na masoko, lakini ukuaji wa viwanda katika mikoa yetu, lakini vile vile na masuala mazima ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo katika siku yetu ya pili hapa tumeanza kuona kwamba watu wamezidi kumiminika kwa wingi. Hapa tunapoongelea kuna timu kutoka Zanzibar tayari imeshawasili, kuna wadau wa uonyeshaji kutoka Dar es Salaam wameshawasili, lakini pia wadau wa mitambo mbalimbali ikiwemo mitambo inayotumika kwenye madini, lakini mitambo kwa ajili ya kilimo, matrekta wamewasili. Kwa hiyo kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, lakini kumekuwa na bidhaa mbalimbali za ujasiriamali.
Kwa majina naitwa Neema Kilamile, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kwenye maonyesho ya fahari ya Geita kwa ajili ya kufanya biashara na kuonyesha kazi za mikono ambazo akina mama wanazifanya. Na nimekuja katika maonyesho haya kupitia chama cha wanawake wajasiriamali TWCC.
Majina naitwa Veronica Mchimbiuza. Natokea Dar es Salaam, ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini nimekuja hapa kwa mgongo wa chama cha wanawake wajasiriamali TWCC. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kushiriki haya maonyesho ya fahari. Nimeshashiriki maonyesho ya madini na maonyesho mengineyo mkoani Dar es Salaam.